Ni wazi kwamba baadhi ya klabu mbalimbali, na kama ambavyo nimekuwa nikikuletea kuhusiana na uhitaji wa baadhi ya klabu ambazo zinahitaji baadhi ya wachezaji pia kutoka nje ya Tanzania, wengine Tanzania, ni mahitajio yale ambayo yako wazi kwamba klabu zinahitaji kutokana na mapungufu yaliyoyaona, lakini jinsi ambavyo wanafikiri kwamba mchezaji atakuwa na msaada katika maeneo mbalimbali. Nadhani nilikuletea ripoti siku chache zilizopita kuhusiana na Jackson Muleka, ni miongoni mwa wachezaji kutoka pale Kongo anayekipiga pale TPD Mazembe Englebert katika demokrasia ya Kongo, ambaye amekuwa katika uwezo mzuri sana wa kucheza, lakini licha ya hivyo ni kwamba bado dili hili ni kama limefeli sasa ama limefifia, kwa sababu yeye mwenyewe amekanusha na kueleza kwamba hadhani kama litawezekana. Striker wa klabu ya TPD Mazembe ya DR Congo, Demokrasia ya Congo, Jackson Muleka amesema anatambua ubora wa klabu ya Simba, lakini hana mpango wowote wa kujiunga nayo kutokana na dili kubwa alizonazo kutoka barani Ulaya. Kwa hiyo sababu kubwa ya kutokujiunga na Simba ni kwa sababu ya dili kubwa mbalimbali ambazo zimesongamana, yani anazo nyingi ambazo zinamsababisha kuweza kuchagua huko kwingine zaidi ya Simba Sports Club. Simba walihusishwa dhidi ya Muleka ama Jackson ambaye ilikuwa ni katika rada za kuweza kumsign mchezaji huyu ambaye ni mshambuliaji ambaye anacheza nafasi kama anacheza John Raphael Bocco. Muleka ndiye kinara mabao katika ligi kuu ya DR Congo. Simba wanaisaka saini yake kwa udi na uvumba ili kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ambayo kwa sasa inashikiliwa na Meddie Kagere kutoka Rwanda na John Raphael Bocco kutoka Tanzania, striker na captain wa timu hii ambaye anahusishwa pia kujiunga na Wanalambalamba Chamazi, timu yake ya zamani ambaye imetajwa kwamba huenda akarejea huko. Akizungumza na vyombo vya habari kutoka Kinshasa, Muleka amesema anatamani sana kucheza Simba, lakini tayari anahitajika na timu kutoka Ubelgiji pamoja na Afrika ya Kusini ambako zimefikia dau ambalo klabu pamoja na meneja wake wameliafiki na wamelifikia kwamba huenda akatua pale Ubelgiji alikotoka Mbwana Ali Samatta, nyota ya Tanzania mpaka sasa hivi kwa Aston Villa, na mambo mengine yakaendelea vizuri. Amesema bado ana mkataba mrefu na TPD Mazembe, hivyo timu ambayo inamhitaji lazima ijipange kikamilifu ili kukidhi vigezo na masharti ya timu yake ambayo inamshikilia kwa sasa, ambako yeye binafsi matamanio yake ni kutua huko Ubelgiji ama Afrika ya Kusini. Unajua, mchezaji ambaye yuko huru ana tofauti na yule mwenye mkataba. Mimi chini ya TPD Mazembe nao lazima wapate faida yangu. Walinisajili kwa pesa nyingi, hivyo lazima watahitaji pesa nyingi kuniuza ili gharama yao irudi. Simba ni timu nzuri, hakuna mchezaji toka Kongo anayeweza kuikataa Simba. Hata mimi siwezi kukataa. Kama wataweza hilo dau waje, niko tayari, alisema Jackson Muleka ambaye ni top scorer pale katika ligi ya DR Congo. Ukizungumzia ile mamlaka ya demokrasia ya Kongo, yeye kwenye ligi yao yeye ndo anayeongoza ama ndo top scorer mabao pale. Lakini hata hivyo nyota huyo amesema kutokana na janga hatari la maambukizi ya virusi vya korona kwa sasa anajiona nyumbani ama yuko nyumbani kwake kwa ajili ya kujiweka fiti zaidi ama kuendelea kujikinga na virusi vya korona, kitu ambacho pia kinaendelea kusababisha kuendelea kuepukana na maambukizi mapya ya virusi hivi vya korona hatari zaidi ulimwenguni ambavyo vimeendelea kukumba ulimwengu na vimeendelea kuchukua nafasi kila kona na kila mahala. Pia Simba anahusishwa kuweza kuwahitaji wachezaji mbalimbali akiwemo ni pamoja na Jackson Muleka kutoka TPD Mazembe, husishwa kuhusiana na Jackson yule anamzungumzia Justin Shonga ambaye tayari pia wanadai kwamba kuna hatua zishakamilika na wamekamilisha swala lao na wanachosubiri sasa hivi ni wakati kufika tu, lakini hatua zote zinazotakiwa kufuatiliwa kwa awali tayari wekundu hawa Msimbazi Simba wamekamilisha. Kama wanavyofahamu pia huwa mara nyingi hawakurupuki na mambo yao, siku hizi wamekuwa wakiyakamilisha kitaalamu, tunasema hivyo, na ni mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara kwa kipindi cha hivi karibuni tangu kuweza kuingia katika uongozi rasmi ambao umekuwa na mwelekeo mzuri, licha ya kwamba Kuna taarifa mbalimbali kuwahusu, ambako kumekuwa pia na maelekezo kuhusiana na hali halisi ya baadhi ya mambo yanavyokwenda na mwelekeo na mambo yanavyokuwa. Lakini uhalisia wa Justin Shonga ni kwamba taarifa za uhakika ni kwamba klabu ya Simba imefanikiwa kuweza tayari kumalizana na Justin Shonga kutoka Orlando Pirates, ambako tayari mambo huenda yakakaa vizuri muda wowote kutoka sasa, kwa sababu mambo yote yako hadharani na hakuna ambacho ukweli kinawakwamisha kuweza kukamilisha dili hilo, na mambo yote yatawekwa hadharani pindi tu taarifa zitakapofikia wakati mwafaka. Tujue sasa hivi bado haijafikia kwenye dirisha kubwa, lakini tetesi zipo na kuhusishwa na wachezaji mbalimbali kujiunga na wapo, ikiwa ni katika sehemu pia ya ripoti ya mwalimu iliyoandikwa kwa uongozi kuona namna gani ya kupata aina ya wachezaji ambao huenda wakawa msaada na sehemu ya msaada na mapungufu makubwa ambayo kocha ameandikia ripoti akihitaji wachezaji wasiopungua watano kwa mujibu wa ripoti yake ambayo awali tuliweza kuipata na kuipitia na yale aliyokwisha kuiandika, lakini pia ameweza kuiwasilisha kwa uongozi na tayari imeanza kufanyiwa kazi, na maeneo anayotaka kufanya marekebisho na ushambuliaji, kiungo mkabaji ambaye atakuwa na uwezo wa kuchezesha timu, lakini pia mabeki wa kati pamoja na beki wa kulia atakayesaidizana na Shomari Kapombe. Kwa tetesi kwamba pia Haruna Shamte anaweza akaondoka, lakini yote kwa yote ni ripoti ambayo itakuwa na manufaa makubwa kwa upande wa Simba, lakini kwa upande pia wa kocha, kwa sababu atakuwa anapata aina ya wachezaji ambao watakuwa na msaada mkubwa kwake pamoja na kwa timu husika. Nazungumzia wekundu hao wa Msimbazi, Simba. Unadhani Jackson Muleka Simba atafanikisha swala lake ama wasalie kwa Justin Shonga ambaye hatua za awali zote ni kama zimekamilika? Lakini kusitishwa kwa ligi kuu Tanzania bara nchini kwetu, kumekuwa na tamko pia la upande wa TFF ama ligi, ambako wenyewe wamezungumza mara baada ya kuwemo kwa tetesi mbalimbali kuhusiana na sitisho hili, na je, kutakuwa na uwezekano wa kuendelea kwa timu zetu kucheza katika ligi kuu Tanzania bara ama ni kipi ambacho wanasubiri? Hapa ni Kasongo anazungumza kama mtendaji wa ligi kuu Tanzania bara. Hapa anaeleza upana kwa upana zaidi kupitia Dream Online TV, ilifanya naye mazungumzo ya moja kwa moja.
Sisi tuko vizuri, tunasubiri tamko la serikali ili tuweze kuendelea pale tulipoishia, lakini tunaendelea na utaratibu wa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukarudi tukawa na ratiba bora zaidi na ratiba rafiki kwa hizi mechi ambazo zimebaki. Kwa hiyo kiukweli tunasubiri tu tamko la serikali, tathmini ya serikali kuona jinsi gani sasa ambavyo tunaweza tukaendelea pale tulipo. Tayari tuna mpango wa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaiendea hiyo hatua ambayo imebaki, ambao nafikiri kija tutakuwa na kikao. Tukishakuwa na kikao basi tutatoa mwelekeo jinsi gani ambavyo sasa tutaendelea pale tulipoishia, endapo tu serikali itajiridhisha, serikali itakapokuja na tathmini kwamba tunatakiwa tuendelee na ligi yetu pale tulipoishia. Kwa hiyo so far sisi kama bodi ya tuko vizuri.
Muda utakuwa ni mdogo, hamjafikiria change formation ya ligi na kucheza angalau baadhi ya timu zihame vituo vyao?
Ya sasa kama ulivyosema itategemea baada ya sisi secretariat kufanya tathmini na kupeleka proposal katika hicho kikao cha management committee, ambacho baada ya kupeleka hiyo proposal ndio kitafanya maamuzi. Kwa tuna option zote. Tuna option kwamba muda ukiongezwa, tuna option kama tutaona pia muda uliobaki ni mchache, lakini tuna option pia kama serikali watasema kwamba tathmini yetu tuliyofanya mwezi mmoja umetosha, kwa hiyo shughuli ziendelee kama kawaida, pia tunayo hiyo option. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala tu la kusubiri kuona jinsi gani ambavyo serikali itakuja na hilo tamko, and then wakishatoa hilo tamko lao, sisi tuko tayari, tutatoa sasa mwelekeo wetu. Lakini kutoa mwelekeo wetu kabla ya serikali hawajatoa tathmini yao, kwa kweli tutakuwa tuitendee haki serikali na tutakuwa tuitendee haki nchi. Kwa hiyo wacha tubaki na mipango yetu, pale ambapo serikali watakapokuja na tathmini, basi itakuwa wakati mwafaka sasa wa sisi kusema kwamba na sisi tuna kitu gani kuelekea kumalizia pale ambapo Tumeishia. Ya, sasa mimi ni secretariat, mimi ni mtendaji, ya, mimi ni mtendaji, hilo liko nje ya uwezo wangu. Ya, kama unavyojua si tunafanya zile kazi za kila siku za bodi, lakini bodi na ina management committee ambayo ndio chombo cha juu ambacho kinaweza kikafanya maamuzi, ambayo akishafanya maamuzi si secretariat, maanake tunatekeleza maamuzi ambayo yamefanywa na management committee. Kwa hiyo hiyo ni dharura, si ndio? Tunazungumzia force majeure kwa Kiingereza wanasema. Kwa hiyo force majeure inapokuja, manake ni jambo ambalo nyinyi binadamu mnakuwa hamna uwezo nalo, limekuja kulingana na mazingira ambayo yaliyopo. Kwa hiyo sisi kama secretariat, mimi kama mtendaji mkuu kwa niaba ya secretariat siwezi kulizungumzia hilo, lakini kama litatokea, naamini tuna mamlaka ambazo zinaweza zikatoa tamko na kutoa status sasa ya ligi ikoje. Kuna management committee, lakini kuna TFF ambaye ndio regulator wa mpira katika Tanzania. Kwa hiyo kama tutafikia hapo, mimi naamini bado pia maamuzi yatakayotolewa na management committee na TFF yatakuwa ni maamuzi sahihi yanayolingana na wakati sahihi na mazingira tulio.